Diva the Boss amemjibu mtangazaji wa Bongo 5 Elmando baada ya kumzungumzia Diamond Platnumz kwenye recap ambayo anaifanya. Of course huyu ni mtangazaji wa Bongo 5 ambaye amekuwa na utaratibu wa kufanya recap, of course, kwenye blog ya Bongo 5. Sasa Diva the Boss baada ya kuona Elmando amezungumza kuhusiana na Diamond Platnumz kushuka kimuziki na kuna vitu ambavyo alivyoongea, of course vitu vingi sana kuhusiana na Diamond Platnumz. Diva the Boss akaja kujibu kupitia ukurasa wake wa Instagram, amekuja kuandika vitu vingi sana, ni ameonekana kutofurahishwa na kitu ambacho amekizungumzia mtangazaji wa Bongo 5 Elmando. Ameandika hapa, Diamond hawezi kushuka kimuziki, never ever Elmando. Next time do research yako vizuri before going on air and have a show. Anamaanisha kwamba Diamond Platnumz hawezi kushuka kimuziki, yani kamwe na haiwezekani. Na wakati mwingine anavyoenda kufanya show yake, of course hiyo ya recap, afanye uchunguzi kwanza kwa kitu ambacho anakiongelea, na amekuja kuweka fact hapa kumjibu huyu mtangazaji wa Bongo 5 Elmando. Ameandika kwamba facts, let's draw facts. Acha niweke ukweli hapa, of course niweke vitu vya msingi. Ameandika kwamba Diamond Platnumz anaingiza dola of course milioni kama 100 hivi na milioni 111 hivi, of course, na akasema kwamba ana watu ambao wamesubscribe channel yake milioni 7.73, lakini pia ana viewers, yani wale watu ambao wametazama video zake kwa ujumla kwenye akaunti yake ya YouTube ni watu bilioni 2.17 kwa ujumla. Akaenda kuandika hapa, of course, ana charge of course kama dola 100,000, of course for sure he makes dola kama 30,000 hizi for endorsement deals month, akimaanisha hapa kwamba kwa show ana charge hiyo dola kama 1,000 hivi, and of course kwa ajili ya endorsement ambazo anazifanya, matangazo na vitu kama hivyo, ni kama dola 30,000 hivi. Akaja kuendelea hapa kumjibu of course huyu mtangazaji wa Bongo 5 Elmando, akaandika kwamba he owns 11 houses, ana nyumba 11 hapa town, ana hoteli lakini pia ana TV station na radio station na ana pesa nyingi sana. Akaja kuandika hapa, on top of it all Diamond has a song with Alicia Keys. Akakuja kuongezea hapa kwamba ukiachana na hayo, Diamond Platnumz ana ngoma na Alicia Keys, ana ngoma na Rick Ross, ana ngoma na Morgan Heritage ile Hallelujah of course, ana ngoma na Ne-Yo, of course I Want to Marry You ile pale, ana ngoma na Omarion, of course African Beauty, ana ngoma na Pitbull, ana ngoma na Diljit Dosanjh wa of course wa wapi hivi wa India namaanisha hivyo. Sasa akaja kuandika hapa, hapo sijagusa kolabo zake zote, ame drop 4 like when was that? That was on EP. Of course ikumbuke kwamba 4 ni EP ya kwanza kwa Diamond Platnumz kuitoa. So Diva the Boss anakuja kuandika hivyo na kujibu hivyo. He has won awards. Akaja kuendelea hapa kuandika kwamba ameshinda tuzo ya MTV EMA and Irama. Hapo sijagusa lisi ya awards zingine. Guys, guess mnachanganya brand 2. Diamond as top artist of the nation and in East Africa, na Diamond as a entrepreneur. Look at Diddy and Jay-Z. Akaja kuongea kwamba angaliwe P Diddy na Jay-Z kutokana na investment ambazo wanazifanya nje ya muziki. Siamini you guys even argue kuhusu mashamba. That is some dumb issue. Aimiliki mashamba. Kwa hiyo yani asimiliki mashamba. Of course hapa inaonekana kama kuna vitu ambavyo alikuja kuvizungumzia kuhusiana na swala la Diamond Platnumz kuanza kuwekeza mashamba. Da, come on jamani. Ha, mtasema oh, alikuwa that was now he's my boss. Ni here standing for him was a fact. Kwa nini mnamhemka jamani? Kwanza yani ndio kwanza anaanza, mtaenjoy sana sana sana. Ndio kwanza na miaka 35. Come on, put respect on his name jamani. Ha, he did a lot, ni still didn't it. In fact, anahitaji pongezi tena za taifa zima, sin anavyopambana. He is feeding a lot, mnalisha familia zenu, mnavimba because of him. That is Diamond. So embu kaeni kwa kutulia, leave him alone. His song Hallelujah is a soundtrack to Coming to America. Then Diamond Platnumz has endorsement deals worth million of dollars, current deals. Akaja kutaja hapo kampuni ambazo anafanya nazo kazi na amekuja kuandika kwamba atarudi tena na fact nyingi sana ambazo anaenda kuzikusanya of course kwa ajili ya kumjibu Elmando kitu ambacho amekizungumzia kuhusiana na Diamond Platnumz kushuka kimuziki. So design fulani hivi kama Diva the Boss anaonekana kumind kitu ambacho amekiongea Elmando kwa bosi wake Diamond Platnumz of course. Huyo ni Diva the Boss ambaye ameamua kujibu hivyo. Unaweza ukaniandikia comment yako pia, unadhani Diamond Platnumz ameshuka kimuziki kama alivyozungumza Elmando na Diva the Boss hapa ndio kwamba ameshinda tuzo ya MTV EMA and Irama. Hapo sijagusa lisi ya awards zingine. Guess mnachanganya brand 2. Diamond as top artist of the nation and in East Africa, na Diamond as a entrepreneur. Look at Did and Jay-Z. Akaja kuongea kwamba angaliwe P Diddy na Jay-Z kutokana na investment ambazo wanazifanya nje ya muziki. Siamini you guys even argue kuhusu mashamba. That is some dumb issue. Aimiliki mashamba. Kwa hiyo yani asimiliki mashamba. Of course hapa inaonekana kama kuna vitu ambavyo alikuja kuvizungumzia kuhusiana na swala la Diamond Platnumz kuanza kuwekeza mashamba. Da, come on jamani. Ha, mtasema oh, alikuwa that was now he's my boss. Ni here selling for him was a fact. Kwa nini mnamhemka jamani? Kwanza yani ndio kwanza anaanza, mtaenjoy sana sana sana. Ndio kwanza na miaka 35. Come on, put respect on his name jamani. Ha, he did a lot, ni still didn't it. In fact anahitaji pongezi tena za taifa zima, sin anavyopambana. He is feeding a lot, mnalisha familia zenu, mnavimba because of him. That is Diamond. So embu kaeni kwa kutulia, leave him alone. His song Hallelujah is a soundtrack to Coming to America. Then Diamond Platnumz has endorsement deals worth million of dollars, current deals. Akaja kutaja hapo kampuni ambazo anafanya nazo kazi na amekuja kuandika kwamba atarudi tena na fact nyingi sana ambazo anaenda kuzikusanya of course kwa ajili ya kumjibu Elmando kitu ambacho amekizungumzia kuhusiana na Diamond Platnumz kushuka kimuziki. So design fulani hivi kama Diva the Boss anaonekana kumind kitu ambacho amekiongea Elmando kwa bosi wake Diamond Platnumz of course. Huyo ni Diva the Boss ambaye ameamua kujibu hivyo. Unaweza ukaniandikia comment yako pia, unadhani Diamond Platnumz ameshuka kimuziki kama alivyozungumza Elmando na Diva the Boss hapa amekuja kumjibu. Of course Diamond Platnumz ni mtu ambaye anafanya vizuri na hajashuka kimuziki. Wewe mtazamo wako ni upi? Unaweza ukaandika comment yako hapo na usisahau kusubscribe na ku make sure una turn on la notification of course ili wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa In Third TV. Endelea kusalia hapa kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Mpaka wakati mwingine tena, chao chao.